Okay, culture method namba 5 ambayo tunatumia kwenye idara ya microbiology inaitwa pour plate culture technique. Kwa pour plate culture technique, kama hiyo jina lake linavyoitwa pour, maana yake una procedure fulani ambayo una step ambayo unatakiwa kumimina. So hii ni process, ni technique ambayo tunatumia kama kupour, unapour lakini ukiwa tayari kuna mchanganyiko mle ndani ya organism of interest au sampuli, alafu unaichanganya na culture media ikiwa bado media iko kwenye liquid state, alafu baadaye unakuja unazipour pamoja kwenye ile petri dish, alafu mwisho wa siku una incubate ikiwa kwenye mazingira yale. Sasa kwa mfano tunaifanyaje? Sasa hii technique standard, kwa mfano na media yangu kama hii hapa, nimeitoa kwenye autoclave. Baada ya ku autoclave, let's say this is agar, ni media ambayo ita solidify. Kwa hiyo na media yangu kama hii hapa, nachukua tube yangu ambayo ni sterile kama hii hapa, napima 15 mils. Kwa hiyo nitakuja nitapima, let's say nitapima 15 mils humu ya agar yangu, molten agar. Kwa hiyo napima, let's say napima 15 mils. Kwa napima mils 15 ya hii media yangu. Alafu baada ya kupima mils 15 na kisha kwamba hii ni kwa mazingira ambayo ni aseptic, bado media ikiwa haija solidify, haijawa solid. Alafu nachukua sterile pipette yangu ambayo ni sterile, ni safi, haina microbes. Alafu nachukua inoculum. Inoculum anaweza ikawa sample ambayo sample nataka kuichukua, au nikachukua let's say nikachukua labda suspension organism, labda nitengeneza suspension organism ambayo nikichukua nachukua 1 ml kwa proportional ya 15 ml ya agar. Kwa hiyo nachukua 1 ml kwenye pipette yangu ile ambayo iko calibrated, nachukua 1 ml kama vile, alafu ile 1 ml nakuja niiweka humu kwenye media yangu. Kwa hiyo hii 1 ml ni ya inoculum au 1 ml ya sample ambayo nataka nifanyie processing. Kwa hiyo nakuja na mix up mule, alafu nikishai mix up na mix up vizuri, naichanganya vizuri, naichanganya vizuri, alafu nachukua ambayo hii media iko cooled mpaka temperature angalau ya 45 degree centigrade ili nisije nikaua organism ambao wako ndani. Kwa baada ya kuimix up vizuri, alafu nakuja kuipour kwenye hii petri dish yangu ikiwa tayari iko well mixed. Kwa hiyo nahakikisha kwamba nimepour kwenye ile plate, nahakikisha kwamba ina set na iacha pia sasa itulie. Kwa hiyo ikiwa ina solidify, maana yake organism watakuwa wamejisambaza uniformly kwenye ile surface. Alafu naichukua naenda kuiweka kwenye incubator kwa ajili ya kufanya incubation. Baada ya incubation katika temperature ya 35 degree centigrade au 37 degree centigrade, itategemea na standard ambayo naitumia na instruction na aina ya organism ambayo nadili naye. Kwa hiyo nikiincubate, basi natarajia organism watakuwa distributed uniformly kwenye surface na depth of that culture media, na ndio lengo lake hili. Kwa hiyo nataka organism wajigawe, wajisambaze uniformly, ili kama nikitaka kuhesabu niweze kupata urahisi wa kuweza kuwahesabu, ambao tunaita ni quantification. Kwa hiyo sasa hii method ya culture, hii culture method ambayo inaitwa pour plate culture method, naitumia wapi? Kwa hiyo in simply tunasema hivi, na tunakuwa tuna agar media ambayo inakuwa melted, tunachukua 15 mils ya ile agar media ambayo tunaicool mpaka inafika temperature approximately 45 degree centigrade. Baada ya kuicool ikafika temperature 45 degree centigrade, nachukua 1 ml of inoculum, kile kitu ambacho nataka ni inoculate, whether is suspension of organism or ni labda ni sample. Kwa nachukua 1 ml of that sample ambayo iko kwenye liquid state. Kwa hiyo na mix up vizuri na i-add mule inoculum kwenye molten agar, alafu na i-add, alafu na mix vizuri. Baada ya kuimix na ipour kwenye sterile petri dish, na naiweka kwenye petri dish, alafu at the end of the day na allow it to set. Kwa hiyo nitaiacha iset itulie vizuri, then nita incubate kwenye temperature ya 37 degree centigrade, ambapo the colonies will be distributed throughout the depths of the media. Kwa utakuta colony kama zikiwa zina nani zinaota zitakuwa zimejisambaza kwenye along the media, kwenye ile depth yote ya culture media. Sasa hii method hii ya pour plate inatumika kwenye nini? Kwanza inatusaidia ku give an estimate viable bacterial count kwenye suspension. Kwa kama tuna suspension of organism, labda tumechukua organism tumechanganya na normal saline, kwa hiyo tunataka tujue kama kuna bacteria au tuna organism ambao wako viable, wako hai wangapi mule. Kwa hiyo hii ni method ambayo is a boss at it. So that's number one. Number two, pia inaweza kutumika kwa ajili ya quantitative urine culture. You know, urine culture is quantitative. We need to count number of colonies. So kama tunahitaji kuhesabu number of colonies, kwa hiyo the best method kwa ajili ya kufanya hivyo ni hii hapa ambayo ni pour plate technique. Kwa hiyo hii method ambayo ilikuwa ikitumika zamani kidogo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna method nyingine ambayo hiyo hiyo streak culture technique bado tunaweza tukaiweka ni stylish kwa kuchora mstari wa organism, afu baadaye tukadistribute kwa kutumia loop ambazo ni calibrated kama hizi ambazo najua kabisa zinabeba organism, zinabeba sample kwa Labda 10 microliter au kuna ile 1 microliter na different parameters za loop ambazo tunakuwa tunazitumia. Kwa hiyo hii inatumika kwenye ku calculate kupata viable bacterial count kwenye suspension, lakini pia kusaidia kuweza kupata quantitative urine culture ambao we need to count the colonies, and with exception of those bacteria which is Staphylococcus aureus and Candida, wakina yeast cells wale, kama wakina Candida. Kwa hiyo wao we don't count. So hiyo ni technique yetu namba 5.